Jamii Yetu na Mwajabu Maulid.
Assalamu alaikum mtazamaji wangu wa Ukhty Jabu TV, nikukaribisha leo kusubscribe YouTube channel hii ikiwa bado huja subscribe, kulike, kushare na kucomment video zetu. Kwa majina nafahamika kama Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu. Karibu sana. Leo nimekuja na swala moja tu, ni swala ambalo kiukweli kwa upande wangu mimi nimesikitika sana, hususan sisi wanawake. Swali la leo, kabla kipindi hakijaisha au nikimaliza video hii, ningeomba uniachie comment yako hapo chini. Wanawake kujianika utupu mitandaoni, je, kutafuta umaarufu au sababu ni nini? Au ngoja niiweke vizuri hili swali. Ni ipi sababu inayopelekea wanawake wengi sasa hivi kujianika utupu mtandaoni? Ni ipi sababu inayopelekea wanawake wengi kujianika utupu mtandaoni? Kwa nini nimekuja na swali hili? Naomba unijibu pale nitakapomaliza video hii. Kuna picha zimezagaa sana siku mbili hizi katika mtandao wa Facebook, Instagram huko, zikimuonyesha mama. Kwa upande wangu mimi naweza nikamuita mama yule, yule ni mama kwangu mkubwa, akiwa amejiposti picha kama alivyozaliwa, lakini hali ya mama huyu ilionyesha kwamba ni mjamzito. Mwanzo kulitokea fashion kwamba mwanamke akiwa mjamzito anajiposti picha kajifunga maziwa, kajistiri na huko chini, ila tumbo liko wazi. Yale yalikuwa pia ni makosa, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamke anatakiwa aonekane tu uso na vitanga vya mkono, lakini leo hii mabega yako wazi, tumbo liko wazi, huo ni mtihani. Lakini sasa hivi fashion imeenda mbali zaidi, mtu aweke nguo hata moja. Kama alivyokuja duniani ndivyo mtu anavyomuita mpiga picha. Kiukweli mimi nilichoka nilipokutana na ile picha. Swali la kwanza ambalo nilijiuliza, kameramani alikuwa na mtazamaji? Yaani yule dada anamtazama vipi kameramani na anapata wapi ujasiri wa kuweka mapozi vile na hali ya kuwa picha anaziposti mtandaoni? Tuachane na kameramani, ana mama huyu, ana baba mzazi. Sasa hivi kila mtu anamiliki smartphone. Sasa hivi mpaka masimu ya mikopo tele, watoto wadogo na simu za mikopo. Ana watoto huyu wanamuita mama, wanamuita mama mdogo. Hivi kweli mtu anamtizama mama yake mdogo katika hali kama ile? Ana kaka zake. Kwa mimi kwa upande wangu niliwaza vitu vingi sana. Mwanamke mwenzetu kafikiria nini mpaka kaamua kufanya vile? Na ukiachilia hivyo pia nikaja kukutana pia na picha nyingine kwa nikaona kwa hiyo kumbe hii ndio fashion. Sasa jamani, tunapotea. Fashion imekuwa sasa, ndipo sasa hivi fashion mtu avae nguo hata moja, anakuja kama alivyozaliwa. Kweli jamani, hiyo ni haki? Hiyo ni sawa? Kina mama, nyinyi mnaofanya mambo hayo ni mama zetu. Kwa nini mnajidhalilisha namna hiyo? Yaani mwanamke mmoja akidhalilishwa au akijidhalilisha, basi kaudhalilisha umma wote. Watu wote wanaonekana hawana thamani, ni wale wale tu. Mnakosea sana, na hata nyinyi mnaojiposti picha hizo jirekebisheni, kwa sababu niliposhuka nikatizama zile komenti, ni picha ambazo hazifai kuwekwa hapa. Kama ingekuwa ni video nyingine ya kawaida ningeshare na nyinyi moja kwa moja, lakini kwa picha zile siwezi, kwa sababu itakuwa sitengenezi, bali nazidi kubomoa. Cha ajabu sasa katika komenti, baada ya zile komenti za kumrekebisha, zilikuwa ni komenti za kumsifia tena, umependeza, sijui mapozi mazuri. Kweli jamani, kiukweli tunakosea sana. Hatutakiwi kujisahau, kumsahau Mwenyezi Mungu na kusahau mafunzo aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa alaihi wasallam. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini. Wanawake kujituma utupu mitandaoni, wanawake kujiposti utupu mitandaoni, je, ni kutafuta umaarufu? Ni mimi mtangazaji wako Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii. Mimi ni Mwajabu Maulidi na hii ni Jamii Yetu.